Karibu mama.
Asante.
Shida yako?
Nyumbani kuna matatizo kidogo. Mume wangu anaumwa sana, lakini tumempima hamna chochote kile anachoumwa. Cha ajabu anashindwa hadi kutembea, hadi kuongea.
Nimeona mumeo na shida katika familia yako, kuna shida inamsumbua. Umesikia bibi?
Ndio.
Pole sana, sababu nimeona kuna mtu ndani ya familia yenu ndio anahusika kumtesa mumeo.
Ni nani ambaye anafanya hivyo?
Siwezi kukwambia, mimi namuona, lakini siwezi kukwambia, ila uko mbele utajua ni shida gani ambayo inamsumbua na ni nani ambaye anafanya hivyo vitu, ila tu nitakupa dawa ya kuweza kumsaidia kidogo. Lakini huyu ukimwangalia huyu anasumbua sana, kwa hiyo nitakupa dawa ya kuweza kumsaidia ili aweze kutulia. Si anashindwa hadi kuongea,
Hawezi kufanya chochote kile.
hawezi kufanya chochote, basi tamsaidia.
Ndio.
Kamata hivi, umeona hii dawa na kukabidhi. Ukifika nyumbani, nyanyua mto, weka chini ya mto aweze kulalia. Umenisikia?
Nimekusikia.
Lakini zingatia sana hiyo dawa, kwa sababu nakirumia sana hichi kiumbe. Kuwa makini, umenielewa?
Nimekuelewa.
Unaweza ukaenda. Chinga mungara, chinga mungara, chinga mungara.
Anasumbuliwa na nini?
Mimi hata sielewi. Tumeenda hospitali lakini majibu yanatoka kwamba hana chochote. Lakini ndo kama hivi anakosa nguvu, anachemka muda wote.
Ni siku ya tatu hajawasili kazini na sikujua kama anaumwa kiasi hiki. Hatukuwa na taarifa yoyote, lakini nadhani nitapata jibu sahihi ofisini pale kwa kuwa tulikuwa hatuelewi. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu na au hela hamna labda.
Ni kweli inachangia.
Okay. Huyu ni rafiki yangu bwana huku. Ya, leta nikupokee hela. Ya, itakusaidia. Itakusaidia na ngoja mimi nielekee kwenye majukumu yangu. Poleni sana.
Asante. Asante.
Mwanangu, najuta, lakini sina jinsi. Inanibidi huyu mtoto lazima nimtoe, kwa sababu nishachukua nyama za wenzangu, na mimi lazima nitoe. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, lakini hichi ninachokifanya sina la kufanya, inabidi nitimize wajibu.
Nini zaidi kimemkuta?
Alianguka tu ghafla, tukampeleka hospitali, akapima vipimo vyote, lakini hajaonekana na ugonjwa wowote. Lakini ndo kama hivi anakosa nguvu za kusimama na mwili wake una joto sana.
Basi sawa. Mmechukua uamuzi bora zaidi kuniita. Mimi nachoamini nikimwombea atapona, kwa sababu Mungu wetu hajawahi kushindwa na jambo. Kwa hiyo cha msingi tumuombee, na unamwamini Mungu, si ndio?
Ndio.
Mpaka umeniita unamwamini Mungu. Kwa hiyo tutafanya maombi na Guru atapona. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuita mara hapa tukikusii. Mwanao Guru Baba anaumwa, yupo hoi. Ee Mtakatifu, tunakuomba Baba, nguvu yako na damu yako iende kusafisha chochote ambacho anacho katika mwili wake. Baba, kila nguvu ya giza ambayo imepandwa ndani yake tunaitoa. Kila pando ambalo limepandwa, Mungu Mtakatifu, tunaling'oa katika jina lako Yesu Kristo Mfalme. Wewe mwenyewe umesema hakuna giza ambayo inaweza ikashinda nuru. Tunaamini Mungu Mtakatifu utaenda kumponya na Guru atapona na atarudi katika hali yake. Mungu Mtakatifu, Baba Mungu wa majeshi, tunakuomba, tunakusii, tunakuita Mungu Mtakatifu, tunaomba jina lako likaongee na jina lako katika jina lako Yesu Kristo Mfalme akapone katika jina Mungu Mtakatifu. Tunamwombea kijana wako Guru, tunamwombea Baba kwa lolote ambalo limempata, ambao Mungu wa giza limebandikiza katika mwili wake, Mungu ukaweze kulitoa, nuru yako ikamwangazie, damu yako ikamsafishe, katika jina lako Yesu Kristo Mfalme, jina lipitalo majina yote. Amen.
Amen.
Nimemwombea, ninachoamini Mungu atamponya, na kama kuna kitu chochote kitatokea baada ya mimi kuondoka, namba yangu mnayo, mtanipigia. Be free anytime, hata iwe saa 8 usiku nipigieni, nitamwombea na Mungu atanisikia, atamponya. Basi niwaache. Mama, pole.
Karibu. Asante.
Kaka, pole.
Atapona kabisa.
Atapona, usiwe na wasiwasi, atapona. Mungu yupo na anafanya kazi. Niwaache.
Sana. Sasa ngoja nimtoe.
Sasa nilivyokukuta.
Kwema.
Hata sio kwema. Mkanye mdogo wako. Anga anazoingia zitamgharimu. Na sio yeye, sisi sote. Sijui umenielewa? Kwa heri.
Usifikie huko lakini
sijui.
Hivi mdogo wangu ana shida gani huyu? Hivi kwa nini unapenda kufuatia maisha ya watu wewe?